E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges content, kipenzi cha waaminifu kwenye mahusiano, lakini kiboko ya wasaliti kwenye mahusiano.
Kumekucha, kumekucha.
Usishangae leo kwa ajili gani niko peke yangu. Kuna jambo kubwa kubwa kubwa, challenge ya kimataifa ambayo inaenda kufanyika muda si mrefu. Kuna mdada yupo mkoani Iringa anaitwa Vero. Vero yeye ana mpenzi wake ambaye anaitwa Fadhili. Huyu Fadhili yeye ni dereva wa magari makubwa yanayoenda nchi mbalimbali maarufu, lakini pia mikoa mbalimbali ya hapa nchini Tanzania.
Ulisikia wapi?
Walipoingia mwaka 2025, yani ulipoingia mwaka mpya, Fadhili akamwambia Vero, yani akamwahidi mambo mawili kwamba mwaka huu wa 2025 tutafanya mambo mawili ya msingi kwenye mahusiano yetu. Jambo la kwanza, nitakuoa. Ndoa. Nadhani wadada mnanielewa namna gani ukiambiwa ndoa inakuwa ni jambo la furaha. Kwa kitu cha kwanza aliahidiwa kuolewa. Jambo la pili alimwahidi kwamba mwaka huu utaitwa mama, kwa sababu huyu mdada ana mtoto. Umeona? Kwa hiyo alimwahidi mwaka huu utaitwa mama. Kwa hiyo nitakuoa alafu utaitwa mama. Lakini ghafla kidogo mambo yakabadilika. Mshikaji akamwambia mdada kwamba bwana, nataka kwanza uitwe mama alafu baadaye ndo nikuoe uitwe mke.
Ulisikia wapi?
Mwanzoni alikubaliana aanze kuitwa mke alafu ndo aitwe mama, lakini sasa hivi ghafla amwambia kwamba nataka uanze kwanza uitwe mama kwanza alafu baadaye ndo uitwe mke. Sasa dada amekuwa kama ameshtuka hivi eh? Kuna nini? Mbona tulipanga hivi na sasa hivi anabadilika hivi hivi eh? Aya, mambo mbona hayaeleweki? Kwa hiyo huyu mdada akanitafuta akaniambia hivi, naomba umfanyie challenge huyu bwana eh? Kama tunavyojua madereva wa malori na wenyewe wanakuwaga na mambo mengi sana, isije kawa na mambo mengine tena huko anataka kunizalisha mtoto, mwisho wa siku mambo yakawa hayaeleweki. Nataka kujua huyu mtu mipango yetu ana ipo vile vile au anataka kunichezea mchezo? Ninapokuambia mipango ya ndoa imeshaanza, lakini pia mpango wa mimba umeshaanza. Yaani jamaa anataka sasa hivi aweke kitu. Mimi niko hapa, kazi yangu tu kufanya challenge, tujue nini kitaendelea. Mtazamaji wangu, tulia hapo hapo uone nini kitatokea. Tulia hapo hapo, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Sasa hivi naanza kumpigia dada yetu Vero ambaye yupo mkoani Iringa. Yeye ni Muhehe OG. Tumsikie, lakini baada hapo tutamgonga challenge shemeji yetu Fadhili. Bado akili yake inamwaza Vero au ana janja janja? Ngoja tuone nini kitatokea. Huyu mdada muda mrefu sana alishalipia challenge yake hela, ila hapo katikati nilikuwa na matatizo kidogo ya kifamilia, sikuweza kuifanya challenge yake kwa wakati. Huyu dada ni shabiki mkubwa wa Yanga. Sasa leo Yanga inacheza, sasa sijui kama simu yetu ataipokea. Ngoja tuone kwanza.
Halo.
Dada Vero, mambo?
Poa.
Upo mpilani nini? Nasikia kelele hapo.
Ah,
Kama upo mpilani sema.
siko mpilani.
Ngapi ngapi lakini ulivyosikia?
Tumefungwa 6.
Sita wapi mmeshinda? Ivan Oneseven hapa nipo live.
Ehe.
Mzima.
Mzima sijui wewe.
Maana hapa nipo live na watazamaji wangu. Nitaka kidogo utuelezee kidogo kuhusu shemeji yetu, maana challenge yetu ndio inaenda kufanyika muda sio mrefu. Tupo live yani. Tukikata simu yako manake nampigia yeye.
Ah.
Ehe, utuelezee kidogo kuhusu shemeji yetu, ulivyokutana naye na mipango yenu ya maisha na vitu kama hivyo, ili mtazamaji wangu na yeye ajifunze kupitia wewe.
Ah. Ona story inakuwa ndefu sana.
Hata sio ndefu, wewe unaweza tu ukaifupisha kidogo.
Mi mtu wangu tuna muda mrefu, miaka karibia 5.
Hongera sana.
Kwa hiyo shida yangu nilikuwa nataka umpigie. Ukishampigia umuulize una mpenzi, akikubali ni naye amtaje jina.
Akisema ana
Nampiga chini.
utampiga chini, wakati nasikia kabisa kuna mipango ya kupata watoto na ndoa.
Nampiga chini. Sasa anasema na mimi nakoa wa nini sasa?
Lakini uliniahidi kwamba akikubali tuna mwaka huu tunaweza tukaitwa mjomba.
Alafu pia akikubali na zawadi yake
kubwa sana. Kwa hiyo kipi kitaanza? Ndoa itaanza au ataanza mtoto?
Itaanza zawadi.
Itakuja ndoa. We cheka, upo live hapa.
Zawadi, ndoa, mtoto mwaka huu.
Ndio. Ah, haya.
Eh.
Basi sawa bwana, mimi nitaka kidogo tu mtazamaji wangu akusikie. Sasa hivi mimi naenda kumpigia shemeji yetu tuone je atakutaja.
Haya, poa.
Mimi nitamwambia nimekutana na mpenzi wako Iringa hapa.
Eh.
Atakutaja? Ngoja tuone. Mwisho ukafa tu na wenyewe wanaita kijiba cha roho.
Sio kweli.
Sawa bwana Madam Vero.
Haya.
Mtazamaji anaitwa Madam Vero, ni muda mrefu sana alilipia hela yake tufanye challenge, lakini kama nilivyokuelekeza matatizo ya kifamilia nipelekea kidogo mambo yakakwama. Sasa huyo ndo dada yetu. Yeye mwenyewe anasema kwamba itaanza, atampa zawadi mkubwa mpenzi wake, afu itakuja ndoa, alafu atakuja mtoto. Lakini jana aliniambia kwamba huyu mpenzi wake alibadilika ghafla, anataka ianze mtoto na aje ndoa. Wanaume nyinyi kwa nini mnapenda kuanza kupata watoto kabla ya ndoa? Muda si muda, sasa hivi muda umefika, naenda kumpigia shemeji yetu tuone je atamtaja huyu dada. Hapa bila kuchelewa, hakuna kuchelewesha. Ni moja tu, haina sijui subiri part 2, part 1 tu. Huyu hapa kwenye line ya simu jamaa, cameraman. Mshikaji anaitwa Fadhili. Jamaa anaitwa Fadhili. Ameingia kwenye 10 za 8 za Ivan Oneseven. Je, atatoboa?
Halo?
Halo, habari?
Salama salama.
Mzima?
Niko poa.